Habari, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Mimi nina machache sana ambayo nahitaji ufafanuzi. Kikubwa niseme tu kwamba ninampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hotuba nzito na kwa hotuba ambayo yenye kuleta faraja kwa Watanzania. Kwa watu ambao wanatengenezewa hofu na watu wasiokuwa na nia njema katika taifa hili. Jamani, Rais Samia Suluhu Hassan ndiye aliyesababisha Mbowe awe uraiani. Alikuwa amefungwa. Rais Samia Suluhu Hassan ndiye aliyesababisha Tundu Antipas Lissu arudi Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan ndiye aliyesababisha Lema atoke nje arudi Tanzania. Leo hii wao ndio wanaomtengenezea short kumgombanisha rais, wanataka lengo wamgombanishe rais na wananchi wake. Wananchi wamuone rais kwamba hateki action kwa lolote, kwa chochote kuhusu kinachotokea. Wanatengeneza taarifa za uongo, taarifa za kuzusha kwa kuisingizia jeshi la polisi na kuisingizia serikali. Kwa kuwa wametengeneza taarifa za uongo na taarifa za uzushi, basi hawa watu hatua ichukuliwe, waitwe, wahojiwe juu ya taarifa za utekaji wanazozitoa. Maana kama mtu katekwa, na maana na wao wanatoa taarifa kwamba mtu fulani katekwa, ina maana na wao wameshuhudia mtu akitekwa. Watuambie waliotekwa wametekwa na nani? Hao waliotekwa wametekwa na nani? Na wao wanasema wanauawa, wanasema wanauawa, wanaituhumu serikali na wanaotuhumu jeshi la polisi. Watuambie walimuona askari gani akifanya hilo tukio. Kikubwa Chadema watusaidie hapa. Mimi mama nakupongeza sana kwa hotuba yako kubwa. Hotuba hii imekonga nyoyo ya Watanzania wengi mpaka nimeshindwa kuvumilia kukaa kimya, nikasema nije nitoe pongezi juu ya hotuba iliyosababisha Watanzania kuamini ni kweli rais wetu yuko pamoja na wananchi, hayupo pamoja na wapotosha nchi. Wapotosha nchi ni wale waliokuwa upande wa Chadema. Kwa hiyo hawa kwa kuwa wanasema mtu fulani katekwa, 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 hawa wahojiwe kuanzia mtu wa kwanza aliyepotea anasema wao katekwa mpaka mtu wa mwisho. Watuambie alitekwa wapi na nani, watoe ushirikiano. Jambo jingine, kila kinachotokea jeshi la polisi, kila kinachotokea wanalaumu jeshi la polisi, kila kinachotokea lawama zinakwenda kwa jeshi la polisi, kila wanachokifanya wanalaumu jeshi la polisi. Mimi niseme kitu kimoja, ifikie hatua Chadema tutengeneze taifa moja. Kitu mnachokichezea hilo jeshi la polisi ni kitu muhimu sana katika taifa. Haya majeshi ya polisi, majeshi ya aina yote ni vitu muhimu sana katika taifa letu. Ni vitu vya kuheshimu kwa kiasi kikubwa. Sio kitu unachozungumza baada ya kugombana na mkeo nyumbani unataka kuja kugusa serikali kwa kusingizia serikali imefanya hivi, serikali imefanya hivi. Mimi niseme kitu kimoja. Ifikie hatua tumuheshimu kiongozi wetu wa nchi. Ifikie hatua tuviheshimu vyombo vyetu vya ulinzi kwa kiasi kikubwa. Leo hii kila kitu mnasingizia jeshi la polisi. Naomba mnijibu maswali yangu yafuatayo Chadema. Maana kila kitu mnasingizia jeshi la polisi limefanya 1 2 3 4 5, mnasingizia. Hebu tuambieni kule, kwa sababu mmesingizia jeshi la polisi, mmewasingizia CCM. Na wauliza kule Rufiji walikufa wana CCM wengi sana kipindi cha nyuma. Tuambieni nani aliongoza operation hii? Kwa nini hamkunyanyuka mkasema? Na sasa hivi mnajifanya mnanyuka mnasema kila kitu. Mtuambie, au ni nyinyi au ni kina nani? Hatujui. Tuambieni. Aya, maki mnaosingizia CCM wanafanya matukio, mara mnataka kuwachafua viongozi wa CCM. Viongozi wanataka kuwachafua tu viongozi wa CCM. Je, kule Kibiti kulikotokea mauaji kipindi cha nyuma? Tuambieni. Pia kule Kibiti kuna baadhi ya maaskari matrafiki ambao walikuwa wanalinda njiani kwa tetesi tulizosikia na taarifa tulizosikia, na wao pia walikutwa wengine walikuwa wamepata matatizo. Je, wenyewe kwa wenyewe, polisi kwa polisi, au ni kina nani? Chadema ni watu ambao wanapaswa kuchunguzwa kwa kina. Tuna vyama vingi vya kisiasa. Tuna vyama vingi vya kisiasa katika taifa hili. Lakini chama kimoja tu kwa nini? Kinapata nguvu wapi? Hiki chama kidhoofishwe, kidhoofishwe tena kidhoofishwe. Sisi hatuhitaji kuichafua serikali yetu kwa matukio mabaya yanayotokea. Hatuhitaji kumsingizia rais wetu kwa mambo ya hovyo mnayoyafanya nyinyi wenyewe muda mwingine. Mimi niseme tu kitu kimoja. Ifikie hatua tumheshimu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ifikie hatua tuliheshimu jeshi letu.
Ifikia tu tuheshimu kiujumla vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika taifa letu. Kuna matukio mangapi yametokea kipindi cha nyuma yamewagusa wengine polisi wenyewe, watajidhuru wenyewe kwa wenyewe. Kuna matukio mengi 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 ambayo yametokea. Mimi nimekaa hapa kwa lengo la kumpongeza Mheshimiwa Rais kwanza juu ya hotuba yake nzito, lakini najaribu kutolea mifano. Kwa nini kila kitu mnasema nyinyi? Kwa nini kila kitu taarifa mnatoa nyinyi? Taarifa mnazipata wapi? Watusaidie Chadema, mtusaidie. Hizi taarifa mnazipata wapi? Ina maana nyinyi mna taarifa nyingi kuliko wenzenu. Haya, nyinyi mmewaandaa watu kutoka Kenya hapo tarehe 23. Mmewaandaa watu kutoka Kenya kwa ajili ya kuja kuwapa mafunzo jinsi ya kuweza kuandamana. Nyinyi Chadema. Pia isitoshe mmewapeleka vijana wenu kule Kibaha kwenye shamba ambalo mlipewa na Mzee Sabodo kwa ajili ya mafunzo jinsi ya kuweza kuingia njiani siku hiyo kwa ajili ya kwenda kuleta vurugu katika njia. Je, muna lengo jema? Nitumie fursa hii kuwaambia vijana wenzangu wa Kitanzania. Nitumie hii fursa hii kuwaambia wenzangu vijana wa Kitanzania, tusikubali kuchuuzwa na watu wachache wenye kuhitaji maslahi yao mapana kwa ajili ya maslahi yao mapana ya kisiasa. Tundu Antipas Lissu ni dakika chache kusafiri kwenda nje, au Kinalema ni dakika chache kusafiri kwenda nje, Mbowe ni dakika chache kusafiri kwenda nje. Wewe kijana unayepandishwa bichwa, unayevishwa sifa zisizokuwa na maana kwa kuitwa kamanda, kwa kuitwa mjasiri, unayekwenda kutumikishwa kwa ajili ya kuumizwa. Kwa sababu walivyo, wakishindwa kuzuiwa, wakiona kwamba hawajafanywa vurugu, ni lazima wataanzisha vurugu wao kwa wao, ili mradi waichafue serikali. Alafu taarifa zilizopo, wanakwenda kuandamana eti waende Ikulu. Mungu wangu. Taarifa za Chadema wanasema wanakwenda kuandamana kwa ajili ya kwenda Ikulu, maana waliweka option kuu mbili. Option ya kwanza wanaandamana wanakwenda mambo ya ndani, wakasema mambo ya ndani haitoshi. Wakasema tukaandamane kwenda Ikulu, kwenda eti wakamshinikize Mheshimiwa Rais Samia eti aondoke madarakani. Hii ni akili ni maji? Na wauliza Chadema, hii akili ni maji? Mimi niseme tu mamlaka zinazohusika, tunawaomba sisi kama wananchi, tunawaomba kama hizi taarifa ambazo tunazosikia na zinazungumzwa, tunawaomba hiki chama kuanzia kiongozi wake wa juu mpaka wa chini washikiliwe, wahojiwe mpaka hatua ya mwisho. Alafu pia tunamtaka msajili, kama kweli msajili anahitaji amani na taifa hili, hiki chama tunakokwenda huko, tunaomba kifutiwe usajili pia. Namuhitaji msajili kwa heshima, kwa niaba ya amani ya Tanzania. Tunamhitaji msajili, ninamhitaji mimi kama Bwana Ahmed Kombo. Ninaomba kwa niaba ya Tanzania, ninakuomba babangu msajili wa vyama vya siasa. Wewe ni Mtanzania mwenye uchungu na Tanzania. Chama cha Chadema hakina nia njema na sisi. Tunaomba hiki chama ikiwezekana kifutwe haraka iwezekanavyo. Kifutwe, kifutwe, kifutwe. Ni bora tuambiwe Tanzania hakuna demokrasia, lakini nchi yetu ibaki salama. Ni bora tuambiwe Tanzania siasa yao ni ya upande mmoja, lakini bora hivyo kuliko taifa letu kwenda kwenye, bora hivyo taifa letu libaki kwa salama. Ninakuomba baba yangu msajili wa vyama vya siasa, una familia na una watoto, isikilize hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye hajaomba vifuto vya siasa, hapana. Isikilize kwa uchungu, vuta hisia hotuba iliyotolewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kama mwanaharakati huru Bwana Ahmed Kombo, ninatoa mawazo yangu, ninatoa maoni yangu. Tunaomba hiki chama kifutiwe. Hiki chama hakina nia njema na Watanzania. Wameota mapembe, wanashawishi baadhi ya mataifa kulichafua taifa letu. Hiki chama hakina nia njema na Watanzania. Hiki chama hakina nia safi na Watanzania. Tunakuomba msajili wa vyama vya siasa, umekaa hapo kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, mzee wangu, kwa heshima na taadhima, tunakuomba kwa amani na taifa letu, Hiki chama kifutwe haraka iwezekanavyo. Msajili, msikilize vizuri sana Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa hotuba iliyojawa uchungu, hotuba iliyojawa na maneno kuntu. Sikilize kwa umakini. Na mimi natumia fursa hiyo, ukishasikia hotuba basi njoo usikilize na maneno yangu nayozungumza kwa uchungu kabisa. Tunaomba chama kinachotishia amani ya taifa letu, chama hiki ikiwezekana kifutwe haraka iwezekanavyo, na mamlaka husika, viongozi wa chama hiki watiwe mbaroni, wawekwe ndani, wahojiwe kwa nini wanafanya siasa za uchochezi. Leo taarifa tunazozisikia eti wanawatoa watu Kenya, wanawaleta Tanzania kwa ajili ya kuja kuandamana, kwa ajili ya kuja kulikosesha taifa letu amani. Hawajawahi Chadema wakaandamana kwa amani wakishang'ang'ania lao, hawajawahi hata siku moja. Tunakumbuka kilichotokea kipindi cha nyuma cha dada yetu, binti mdogo mwenye ndoto zake nyingi, matatizo yaliyotokea pale Kinondoni. Yalitokea matatizo, mambo kama haya haya. Tunaomba ikiwezekana hiki chama kifutwe haraka iwezekanavyo. Na kwa kumalizia niseme, Watanzania tusimame kwa sauti moja, tusimame kwa nguvu moja kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya hotuba yake. Tuungane kwa pamoja kumuunga mkono rais wetu juu ya hotuba yake. Najua wengi imewagusa, wengine hamuna vipaza sauti vya kuzungumzia, lakini wenye access, nyinyi mliokuwa Chama cha Mapinduzi, viongozi wangu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tuungeni mkono hotuba za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hususan hotuba hii iliyotoka juzi jana tarehe 27. Ni hotuba ya kishujaa, ni hotuba yenye kulenga amani ya taifa.